Simba yao wako Mkwakwani hapa, Mkwakwani Tanga. Kamati ya roho mbaya. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka, mambo ni aje? Kamati ya roho mbaya ni noma sana.
Bela mmekuwa wanyonge sana.
Hapana, hatujawa wanyonge. Tumeingia asubuhi, tuko tuna safi safi kidogo, tuone mji kidogo, mji wa Tanga, tuangalie mazingira, tafute sehemu tupumzike kidogo kwa basi sasa. Ndio kaka.
Na mazingira vipi, mmeyaweka sawa? Uhakika leo?
Mazingira ya nini kaka? Yako.
Uhakika?
Ndio maana tumekuja kutoka Dar es Salaam kuja Tanga.
Ndio.
Simba anaua, mnyama anachinja. Tukutane finali kaka.
Tofauti na Simba msimu huu.
Kubwa. Hata ukiangalia kwenye mtambulisho wa wachezaji, tofauti ni kubwa sana kaka. Tuna imani tunakwenda kucheza finali na aliyetangulia.
Na Simba ubora wake kwa msimu kwenye bonanza hili uko wapi ambao umeuona Mudi?
Kaka, Simba iko bora kila sehemu. Tuko na mapungufu baadhi ya wachezaji, baadhi ya maeneo nafikiri yamewekwa sawa na viongozi wetu. Tuna imani tunakwenda mataji yote tutakayoshiriki msimu huu.
Kabisa kabisa.
Hilo limeisha kaka.
Yanga wamepoa ya wapi?
Zaidi ya wachezaji wao wale muhimu waliokuwa nao misimu miwili wameondoka.
Ndio.
Sasa hao waliokuja itakuwa ni ngumu kidogo kuja kukava kwenye yale mapengo, lakini hawajapoa sana kwa sababu wamesajili pia vizuri na wao. Tukutane finali.
Mudi, najua sio mzungumzaji sana. Bwana njoo, mambo vipi?
Poa, vipi baba?
Uko poa?
Kama kawaida.
Nakumbuka unatoaga ahadi ngumu sana.
Ndio.
Yanga hii ikishinda ikivuka fulani basi ile gari ichomwe moto. Unaikumbuka hiyo?
Dangote huyo eh.
Dangote aitoaga ahadi hiyo.
Alikaa alisema asipoenda Yanga makundi gari yake choma moto.
Ndio.
Ulimuogopa eh?
Ila wewe ulimtoa Nishai na kweli wewe ulishinda.
Nilishinda.
Sawa, Simba leo inacheza dhidi ya Singida. Simba yako unaionaje? Hali ikoje? Ushindi upo?
Ushindi upo. Yaani msimu huu kama ulivyoona tumeanza na ushindi kuanzia mwanzo wa msimu unaanza usajili kibegi bonza na huku tunapoelekea.
Ndio.
Tumeanza vizuri.
Kwa tafsiri gani Simba Day Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi kwa upande wenu?
Kuna tafsiri?
Tafsiri gani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi katika tamasha kubwa la Simba Day?
Tafsiri sisi ndio wananchi kwanza. Kwa hiyo mheshimiwa kuwa pale ni rahisi kuwa na wananchi. Kwa hiyo ni tafsiri njema.
Sawa sawa. Na mnakwenda kuanza msimu mpya, mnauanzaje?
Tunaanza kwa kishindo kwa sababu leo tunaenda kwenye mechi. Kikubwa mechi hii tunahisi kwetu kama ishaisha. Tunamwangalia ambaye tunaenda kumkuta mbele. Na kama unavyoona aliye mbele anachechemea. Kutoka kutetema mpaka kuanguka. Maana jana kuna mchezaji nimemuona kaanguka mara nyingi sana kuliko maelezo.
Unafikiri nini kimesababisha hii? Unamzungumzia Crispin Ngushi bila shaka.
Ndio, si ndio nasema kutoka kutetema mpaka kuanguka.
Nini
Yaani mchezaji ambaye kaanguka kupita maelezo jana.
Ni
Nimehesabu kuna muda nilikuwa namsikia commentator anasema bila shaka hii hatoanguka na akaanguka. Ikabidi acheke.
Kwa alikuwa anaangalia huyu atakuwa hawezi kuanguka na akaanguka.
Lakini akaanguka.
Ndio. Kwa hiyo tafsiri yake msimu huu pengine wakaanguka, nyinyi mkasimama.
Tumerudi kipindi miaka misimu miwili wametunyanyasa, tumepitia mengi, tulikuwa na madhaifu yetu. Muda unajua tulikuwa tuna wachezaji ambao tunahisi kabisa wanahitajika watoke na kweli wametoka. Tumeleta watu ambao tushawaona mazoezini kwenye mechi ya Bonanza ile na mechi hii inayofuata utawaona. Bila shaka wameperform vizuri, ni mwendelezo wa performance kubwa ya Kisimba kweli.
Bwana, mimi nikutakie mchezo mwema hapo baadaye.
Naamini tutaonana baada ya mchezo.
Au sio?
Kila la heri ndugu.
Pamoja sana.
Asante sana.
Ni kamati ya roho mbaya ndio wameingia hivyo Tanga hapa na wanaelekea katika dimba la Mkwakwani. Na kumbuka hawa ndio wenye Simba yao. Hakuna Simba bila kamati ya roho mbaya.
Ni no, na unaposema kamati ya roho mbaya, sema kamati ya roho mbaya noma sana.
Noma sana.
Sio sisi, ni pesa zetu.
Ni pesa zetu.
Ndio maana tuko Tanga kwa sababu ya pesa zetu.
Bwana Mudi Bela, mimi niwatakie mchezo mwema bwana.
Asante ndugu yangu, tuonane baada ya game.
Okay.
Kila.
Poa.